Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe ni 6 mwezi wa 3 mwaka 2025, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Nipashe ndo gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele, wenyewe wakituambia kampuni 11 za fungwa kwa utapeli, habari kwa kurasa wa pili. ACT Wazalendo yataka waziri Chana ajiuzulu, habari kwa kurasa wa 4. Wazabuni bandari ya Tanga walia kutolipwa mamilioni, habari kwa kurasa wa 3. No reform no election ya chama cha demokrasia na maendeleo Chadema yafikia UWT, habari kwa kurasa wa pili. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Tanzania Yetu kurasa za mbele wakituambia bei ya petroli diesel ya panda, EWURA yatoa neno, habari kwa kurasa wa pili. Daktari Philip Mpango ataka Afrika kubuni njia ya endelezaji ya nishati, habari kwa kurasa wa 4. Waziri Ulega amwakia mkandarasi barabara ya mwendo kasi Dar es Salaam, habari kwa kurasa wa pili. Serikali ya okoa bilioni 149.8 huduma mpya za kibobezi Moi, habari kwa kurasa wa pili. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Mwana Spoti kata kiyo michezo na burudani. Tilipo hii kazi ipo ni game ya Simba Sports Club versus Dar es Salaam Yanga Africa. Huyu ndiye Arajiga, habari iko kurasa wa 5. Fadlu Amdi namba zinaongea, habari iko kurasa wa 4. Mambo sita kuibeba Manchester United, habari iko kurasa wa 4. Na Stephane Aziz Ki atinga kambeni kufanya kikao na kocha, habari iko kurasa wa 4. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Mwananchi kurasa za mbele wakituambia Jaji Bake aeleza ulinzi wa haki za wanawake, habari kwa kurasa wa 4. Ukwepaji kodi kizungumkuti, habari kwa kurasa wa 4. Ulega waka barabara mwendo kasi kutoka Amerika, habari kwa kurasa wa 4. Sababu ni kutiwa mbaloni Dar es Salaam, habari kwa kurasa wa 4. Ukipita barabara mwendo kasi maabusu inakuhusu, habari kwa kurasa wa 7. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Zanzibar Leo kurasa za mbele wakituambia wapiga kura wapya 13,759 kuandikishwa Magharibi B, habari kwa kurasa wa pili. UNESCO saidieni uchumi wa bluu, Daktari Mwinyi, habari kwa kurasa wa pili. Daktari Mwinyi aipongeza benki ya Stanbic, habari kwa kurasa wa 4. Donald Trump asema ndio kwanza nimeanza kuhutubia bunge la Marekani, habari kwa kurasa wa 4. Mama Maria mwagawa futari kwa wazee watoto mayatima, habari kwa kurasa wa pili. Zanzibar Leo katika michezo na burudani wenyewe wakituambia Malindi Sports Club ya wachongea waamuzi ZFF, habari kwa kurasa wa 22. Fadlu panga kuimaliza Dar es Salaam, habari kwa kurasa 22. Arajiga kusimama gwaride la Dar es Salaam Yanga Afrika na Simba Sports Club, habari kwa kurasa wa 22. Azam FC wakaribisha Tanzania Prison leo, habari kwa kurasa wa 22. Na achana gazeti hilo na kwenda kulikamata Uhuru kweli daima kurasa za mbele wakituambia makala akumbusha viongozi Chama cha Mapinduzi CCM kwa hamasisho uandikishaji, habari kwa kurasa wa 4. Waziri mkuu aweka jiwe la msingi mradi wa bilioni 335.8, habari kwa kurasa wa 4. Na sasa Rais Samia kipindi cha Kwaresma, habari kwa kurasa wa 4. Na Daktari Philip Mpango atoa wito East Africa Community kuimarisha ushirikiano, habari kwa kurasa wa 3. Katika michezo na burudani Ukuru kweli daima wanatuambia Arteta awapongeza wachezaji Arsenal Gunners, habari kwa kurasa 22. Arajiga Pilato Simba Sports Club versus Dar es Salaam Yanga Afrika, habari yake kwa kurasa wa 22. LeBron aweka rekodi NBA, habari kwa kurasa wa 22. Azam FC Prison kazi ipo, habari kwa kurasa wa 22. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Nipashe Mwanga wa Jamii kurasa za mbele wakituambia kampuni 11 za fungwa kwa utapeli, habari kwa kurasa wa pili. ACT Wazalendo yataka waziri Chana ajiuzulu, habari kwa kurasa wa 4. Wazabuni bandari Tanga walia kutolipo mamilioni, habari kwa kurasa wa pili. No reform no election ya chama cha demokrasia na maendeleo Chadema yafikia UWT, habari kwa kurasa wa pili. Katika michezo na burudani Nipashe wanatuambia Mpanzu wafungwa mabomu kulipua Dar es Salaam Yanga Afrika Jumamosi, habari kwa kurasa wa 22. Miludi yajivunia majembe Dar es Salaam Yanga Afrika ya kuua dabi, habari kwa kurasa wa 22. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa za mbele wakituambia Mpango wahimiza umakini PPP nishati East African Community, habari kwa ukurasa wa 8. Kampuni 11 LBL zafutwa kisa upato, habari kwa ukurasa wa 4. Ndumbaro amaliza mgogoro wa Waitaliano Arusha, habari kwa ukurasa wa 8. Rais Samia tuwe wa kweli waadilifu, atuma ujumbe kwa Lesma. Daktari Mwinyi ahimiza amani, habari yake kwa ukurasa wa 2. Ulega waita da vigogo kampuni ya ujenzi mwendokasi, habari kwa ukurasa wa 7. Moi aja na tiba 10 mpya za kibobezi, habari kwa ukurasa wa 3. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika michezo na burudani wanatuambia mashabiki waonywa kuharibu viti Jumamosi, habari kwa ukurasa wa 22. Jakaya Mrisho Kikwete ataka wazazi kusaidia vipaji vya usanii, habari kwa ukurasa wa 21. Shime matumaini kibao, habari kwa ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika Simba Sports Club tambo tupo, habari kwa ukurasa wa 22. Mashujaa Kengodi ngoma draw, habari kwa ukurasa wa 22. Majira kurasa za mbele ndo gazeti na kwenda kuliangalia hapo, huku wakituambia Moi kuanzisha huduma ya benki ya mifupa, habari kwa ukurasa wa 2. EWURA yataja sababu kupanda bei ya mafuta, habari kwa ukurasa wa 3. Zelensky atafuta maliziano na Urusi na Trump, habari kwa ukurasa wa 22. Waziri Ulega acharukia wakandarasi wa China, habari kwa ukurasa wa 4. Wapiga kura wapya zaidi ya 600,000 kuandikishwa Dar es Salaam, habari kwa ukurasa wa 4. TRA yaitakiwa kufanya kazi kwa kuzingatia maelekezo ya Samia, habari kwa ukurasa wa 22. Blela ya kunjua makucha yazifutia usajili kampuni 11, habari kwa ukurasa wa 4. Majira katika kurasa za mbele wenyewe wakituambia Arajiga tena kuhukumu Simba Sports Club Dar es Salaam Yanga Afrika Machi 8. Kariakoo double pressure inapanda pressure inashuka, habari yake kwa ukurasa wa 22. Watakaovunja viti Kariakoo dabi kukiona, habari kwa ukurasa wa 22. Taifa Tanzania ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa, huku kurasa za mbele wakituambia Waziri Ulega ahoji fedha za ujenzi kubaki China, habari kwa ukurasa wa 3. Matumizi ya nishati ya Afrika ni madogo, habari yake kwa ukurasa wa 4. Ni Philip Mpango atoa kauli matumizi ya nishati ya Afrika ni madogo. Taifa Tanzania katika michezo na burudani, Arajiga kuzihukumu Yanga na Simba, habari kwa ukurasa wa 22. Taasisi ya GSM Dar es Salaam Yanga Afrika wakabidhi milioni 100 hospitali ya Amana, habari kwa ukurasa wa 14. Hakuna uwezekano wa VAR kutumika Machi 8, habari kwa ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika Simba Sports Club, twende tukawafurahie dabi kwa amani, habari kwa ukurasa wa 4. Uelekeo ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia Somalia yatabiriwa kukabiliwa na njaa, habari kwa ukurasa wa 4. Mfanyakazi wa ndani ya nyongo, habari kwa ukurasa wa 3. Samia mama wa uhakika, habari kwa ukurasa wa 4. Ujenzi wa bwawa la Kidunda waiva, habari kwa ukurasa wa 21. Awataka Wakristo Elia kipindi cha Kwaresima ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Rais wa Bunge la Cuba atua nchini, habari kwa ukurasa wa 22. Katika michezo na burudani, Uelekeo wanatuambia Dar es Salaam Yanga Afrika yachangia ushindi Jumamosi, habari kwa ukurasa wa 22. Darasa mchana Master J, habari kwa ukurasa wa 21. Arajiga kuzihukumu Dar es Salaam Yanga Afrika na Simba Sports Club, habari kwa ukurasa wa 22. Azim Dewji, Simba inastahili ubingwa, habari kwa ukurasa wa 22. Kazi iendelee Machinga ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia Daktari Philip Mpango aitaja nishati nyenzo ya maendeleo, habari kwa ukurasa wa 3. Ulega washa moto kwa wakandarasi wa China, habari kwa ukurasa wa 4. Mawakili wa serikali 50 kuongeza nguvu kampeni ya Mama Samia, habari kwa ukurasa wa 4. Wamachinga katika michezo na burudani wakituambia Arajiga kupuliza filimbi mechi ya dabi, habari kwa ukurasa wa 22. Simba Sports Club Musa Kamara fiti kuiva Dar es Salaam Yanga Afrika, habari kwa ukurasa wa 22. Mpole ashinda kesi FIFA FC Lipopo wafungiwa, habari kwa ukurasa wa 22. Mokoko kocha Dar es Salaam Yanga Afrika atamaliza dabi, habari kwa ukurasa wa 22. Mwanahabari ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia Daktari Ndumbaro atatua mgogoro wa Italiano Arusha uliodumu miaka 7, habari kwa ukurasa wa 22. Daktari Philip Mpango ataka uendelezaji vyanzo nishati Auviangalie vizazi vijavyo. Ni Daktari Mpango, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ataka uendelezaji vyanzo nishati uviangalie vizazi vijavyo. Habari yake kwa ukurasa wa 4. Waziri Ulega wacharukia wakandarasi wa China, habari ukurasa wa 4. Na katika michezo na burudani, kocha Dar es Salaam Yanga Afrika atakuwa nyota wa mchezo Machi 8, habari kwa ukurasa wa 22. Kamara Che Malone kuwavaa Dar es Salaam Yanga Afrika, habari kwa ukurasa wa 22. Lupopo yapigwa kitanzi FIFA kisa deni la Mpole, habari kwa ukurasa wa 22. Arajiga apewa dabi Machi 8, habari kwa ukurasa wa 22. Dira Mtanzania ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia NEC kuandikishwa wapiga kura wapya zaidi ya 600,000 Dar es Salaam, habari kwa ukurasa wa 4. Blelo ajifutia usajili kampuni 11 za LBL, habari kwa ukurasa wa 5. Kanada ipongeza Tanzania kwa kukuza sekta ya madini, habari kwa ukurasa wa 4. Waziri Ulega akerwa suasua miradi ambayo imelipwa, habari kwa ukurasa wa 22. Na Daktari Mpango, upatikanaji wa nishati Afrika bado ni mdogo, habari kwa ukurasa wa 3. Katika michezo na burudani, kocha Dar es Salaam Yanga Afrika ana pressure na dabi, habari kwa ukurasa wa 22. FIFA yaifungia kusajili FC Lupopo kisa deni la George Mpole, habari kwa ukurasa wa 22. Arajiga Pilato wa dabi, habari kwa ukurasa wa 16. Tanzania yetu katika kurasa za mbele, bei ya petroli dizeli ya panda, EWURA watoa neno, habari kwa ukurasa wa 4. Daktari Mpango ataka Afrika kubuni njia endelezaji nishati, habari kwa ukurasa wa 4. Waziri Ulega amuakia mkandarasi barabara ya mwendokasi Dar es Salaam, habari kwa ukurasa wa 2. Serikali yaokoa bilioni 149.8 huduma mpya za kibobezi Moi, habari kwa ukurasa wa 3. Na haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo, tarehe ni 6 mwezi wa 3 mwaka 2025. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa hii. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.